Katika siku zote nilizokuwa nikiishi kwetu, nilikuwa na ndoto yangu kubwa kabisa nilikuwa nakuja kuishi Dar.
Anahusika na masuala kama
Haya na ni msanii wa comedy.
msanii wa comedy. Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwake.
Kila siku lazima nimtaje huyu mtu.
Connection pia nahitaji kufahamu connection ya Mr. Mwanya na wewe ilikuwaje?
Mimi ndo nilimwomba namba Mwanya. Nikamwomba namba Mwanya hana baya, akanipa namba.
Yo, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Steve Likombe kutoka Hot Drop TV, na unaponiona mimi bwana nakuwa na exclusive kabisa interview tofauti tofauti. Na leo bwana niko na mmoja wa dada ambao wanafanya poa zaidi. Mimi napenda kumuitaga ni mtu wa kazi. Na leo bwana tumefunga safari mpaka kuja kwake, kuja kupiga naye story kuhusiana na masuala yake ya maisha kwa ujumla, wapi alianzia, lakini pia aliingiaje kwenye sanaa, hali yake ya mahusiano ipoje na mitikasi mingine. Anaitwa Baby Husna au ukipenda unaweza kumuita Husna Good. Mambo vipi?
Poa za kwako.
Uko poa kabisa.
Mimi niko poa.
Hivi jina lipi ambalo linaenda safi, linaenda vizuri zaidi kati ya Husna Good au Baby Husna?
Yani kila moja linaenda vizuri kwa upande wake. Kwa mfano nikija Facebook Husna Good mimi ni maarufu sana. Husna Good. Ila nikija Instagram ukisema Husna Good wengine wanajua kwa Baby Husna.
Okay, na yote uliamua kujipendelea mwenyewe?
Yote nijipendelea mwenyewe.
Hakuna mtu ambaye labda alikushauri?
Nijiwekea mwenyewe.
Bwana, noma sana. Mimi binafsi nipongeze kwanza kwa kazi zako ambazo unafanya, na nimekuwa shabiki yako kwa muda mrefu sana. Nikasema one day nitafanya naye interview kufahamu mambo mengi zaidi ambayo huenda wengi hatuyafahamu sisi wengine nyuma ya kamera. So cha kwanza kabisa, jina lako halisi ni nani na unatokea wapi?
Jina langu halisi naitwa Husna hivyo. Husna Chaula, Husna Eliuta Chaula. Mimi nimetokea Mbeya. Ila kiuhalisia mimi ni Mkinga. Kwetu Iringa, lakini nimekulia Mbeya. Kutokana na harakati za wazazi kwenda kutafuta harakati za kutafuta maisha. Kwa kifupi nimekulia Mbeya ila mimi ni Mkinga. Kwetu Iringa Makete huko.
Okay. Kwa hiyo ni Iringa kabisa, ni Mkinga asilia kabisa.
Yaani mimi ni Mkinga uji, naitwa Husna Chaula. Ukisikia Chaula kina Sanga Sanga kina Menge wote hao ni Wakinga.
Mita yenu kabisa ile. Bwana sawa. Mimi nilikuwa nahitaji pia kufahamu, kwa wengi tunakufahamu kuanzia labda Facebook kutokana na kazi unayoifanya, lakini pia tunaona kazi zako Instagram na kazi nyingine tofauti. Safari rasmi kutoka kipindi hicho huko Iringa, rasmi safari yako ya sanaa ilianzia wapi?
Mbeya. Yaani safari yangu ya sanaa nimeanzia hapa Dar.
Kabisa.
Nimeanzia hapa Dar.
Na nani ambaye alijua kwamba una kipaji?
Bana hizi pongezi kubwa kila siku lazima zimuendee mtu mmoja anaitwa Kantoroke. Huyu Kantoroke ni msanii wa comedy. Ndio mtu wa kwanza pekee alinilazimisha kwenda kuingia kwenye sanaa siku ya kwanza, lakini nilikataa sana, lakini alinibembeleza. Twende tukashoot. Mwili wako, body yako inapendeza, twende tukashoot. Nilikataa sana. Akaniambia twende, akanibembeleza sana nakumbuka. Nikakubali. Akaniambia beba nguo, beba nguo hii na hii, twende. Tukaingia location kwa mara ya kwanza kwa Uncle Zumo pale tulikuwa tunashutia. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikashuti na yule Kantoroke zile content zake za nimekumind. Basi tulishuti tu moja iliondoka viral sana. Toka hapo nikaendelea kushuti. Kwa hiyo ni mtu pekee ambaye aliniingiza kwenye sanaa anaitwa Kantoroke.
Okay, yeye pia anahusika na masuala kama
Haya na ni msanii wa comedy.
msanii wa comedy. Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwake.
Kila siku lazima nimtaje huyu mtu.
Sawa, changamoto ilikuwa wapi wakati siku moja mara kwa approach kwamba wewe tukafanye kazi, tukafanye kazi, tukafanye kazi, na connection yenu mlikutana kutana vipi?
Connection ya mimi naye kukutana, yule alikuwa anapita maeneo ya biashara yangu na kufanya biashara. Kwa alikuwa anapita pale akawa ananiona, kwa akawa ananiangalia the way nilivyo labda. Akaona zile vitu anavyovifanya yeye tutaendana. Kwa ndo akanibembeleza twende tukafanye, kwa mimi nilikuwa nakataa. Lakini mwisho wa siku alinibembeleza sana ndio nikakubali tukaenda kushoot hiyo siku. Na ndio mara ya kwanza mimi nakutana na Uncle Zumo, Mai Zumo, Biba Zumo. Nilikuwa naonaga tu kwenye TV. Yaani kwa hiyo ndo mtu wa kwanza kunikutanisha na wao wasanii ilivyokuwa ndio hivyo.
Okay. Sawa, lakini baada ya kufanya kazi ile, maoni yalikuwaje kwa watu ambao walikuwa hawajui kama unafanya sanaa, na baada ya kuona ile clip ambayo ulifanya kama imeenda viral sana?
Nilikuwa nafurahi kwa sababu nilikuwa nakutana na watu kusikia tumekuona mtandaoni. Si tumekuona wapi? Basi nikawa najisikia, hey, kumbe mimi pia naweza nikafanya kitu nikaonekana mbali. Kwa hiyo nikajikuta nimeanza kuipenda sanaa ni kupitia yule. Na, yani nilifanya sanaa siku moja, nilishoot clip ilipo kama 10 hivi. Zikapostiwa zote ziliondoka. Kwa watu walivyokuona tumekuona sehemu fulani, tumekuona. Basi nikisoma hata zile comment kule nini, ingawa naye alikuwa hata anitagi. Wala alikuwa ni, yani tunashoot watu tu wanakomenti, dada mwenye nguo nyekundu au dada mwenye nguo ya kijani, unaelewa zile. Alikuwa hata anitagi, lakini nashukuru watu wakaniona na mimi nikapenda. Kwa hiyo nikaendelea mwenyewe kufanya hivyo vitu.
Okay, sawa, changamoto ilikuwa wapi wakati mnashoot? Kwa sababu ulisema ni mara ya kwanza. Changamoto kubwa ilikuwa ni nini zaidi?
Kutetemeka, kuogopa. Wewe mtu unashoot unakosea, alafu unaona director naye mwenyewe anakuambia unapoteza muda, inabidi vishutiwe vitu vingi. Mtu unafanya hivi unatetemeka, unaongea kwa kutetemeka. Kwa hiyo unakuta Unarudia, nilirudia mara nyingi mpaka mwisho nikasema hii narudia mara mwisho, nikishindwa sitoendelea. Uncle Zuma kaniambia jaribisha hii mara ya mwisho. Nikafanya kweli nikaweza, ndo mpaka leo nikaendelea.
Kabisa. Noma sana. So mimi pia before kabla tujaingia katika masuala ya sanaa, wakati tunakuja hapa kwako tulikutana na watu hapo nje wakasema unaenda kwa dada mmoja ambaye yuko peace sana, ambaye yuko fresh sana, anaishi na watu poa kabisa, yuko hapo ndani. So kuna kitu gani ambacho kipo nyuma tofauti na maisha ya sanaa? Mtaani pako vipi, namna gani ambavyo unaishi na watu? Lakini pia niliona kuna clip moja ulikuwa sikusii kama ulikuwa uko Mbeya, ulikuwa umefika sehemu watu wakawa wanashangilia kwamba dada Husna bwana hauna baya, sio nini unasaidia. Kuna kitu gani ambacho kipo nyuma katika kusaidia watu, kuwa karibu na watu? Kitu gani ambacho zaidi huwa unafikiria kufanya vitu kama hivyo?
Mimi nikiwa kwenye mambo yangu ya sanaa, nipo kwenye sanaa, ni kazi tuseme. Pia lakini nikiwa mtaani, nikiwa nyumbani, mimi ni mtu kama watu wengine. Kwa naishi na watu, sichagui mtu, sibagui watu. Yaani tunasaidiana, nilicho nacho mtu akiniomba kama ninacho nampa. Yaani ni mtu ambaye huwaga sipendi kulinga.
Okay, sawa. Lakini pia mimi nataka nifahamu ni kitu gani ambacho kilikusukuma kutoka Mbeya kuja Dar? Uliona kitu gani kwamba jamani huku Mbeya sasa hivi naona hebu ngoja nisogee Dar? Labda kuna mtu alikushawishi au mwenyewe ulifikiria the way kwamba Dar kuna nafasi nyingine ya kufanya.
Unapotafuta maisha ya mtu, unatakiwa uangalie, unaweza kukaa ukaona upepo ueleweki, upepo usomeki. Kwa hiyo unasema baba nikaangalie sehemu nyingine. Na katika siku zote nilizokuwa nikiishi kwetu, nilikuwa na ndoto yangu kubwa kabisa nilikuwa nakuja kuishi Dar. Kwa hiyo yani hata hivi ninavyoishi Dar hivi ni kitu ambacho naona nimetimiza ndoto yangu. Sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na nilikuwa natamani. Ningaza siku moja mimi nakuja niishi Dar. Ingawa nilikuwa sijawahi kufika, lakini mpaka leo Mungu amesaidia naishi niko hapa Dar. Kwa hiyo ni kitu nimetimiza ndoto yangu.
Okay, kwa 100% kabisa.
100%.
No, sana. Wakati unafikiria kuja Dar mwanzoni, wakati unafika, wakati unaanza kupanga sasa formula zako, kuna changamoto yote ambayo ulipitia labda kimaisha, ndugu, jamaa na marafiki ambayo huwezi kuja kuisahau?
Yaani Dar bwana hajawahi mwacha mtu salama. Mgeni ukifika Dar lazima ukutane na changamoto. Yaani mimi sijui labda ni mimi tu, lakini naonaga Dar ikikukaribisha lazima upitie changamoto. Changamoto nilikutana nazo. Nikaziface, ndio maana mpaka leo nipo hapa.
Zinakukomaza pia.
Zimenikomaza pia.
Na unaendelea kukutana nazo.
Naendelea kukutana nazo na tunaenda nazo hivyo hivyo.
Sawa, lakini big up sana kwa nani tuseme ambaye toka ufike Dar amekuwa ni kama mshauri sana, amekushauri kwamba okay bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Blaza yangu Mwanya kwa kweli. Yaani amekuwa mchango mkubwa kwanza. Kwanza yaani tena kitu kingine, mtu mwingine ambaye naweza nikamshukuru na sitoacha kuja kumshukuru kwenye maisha yangu ni Mwanya. Ndio mtu wa kwanza kwanza kunicollab kwenye hizi content. So unajua mtu msanii mwingine unaweza kufanya naye kazi. Yaani ajali kama amefanya kazi na wewe, unakushangaa tu unajiona tu mtandaoni jina lako pale lionekani, huja collaborate, account yako ieleweki itakuwa lini, lakini Mwanya ndio mtu pekee alianza kunicollab na kunitag na watu wakaanza kunifollow. Maana nakumbuka nimeanza kushoot na Mwanya na followers 800. Mpaka sasa na followers 176,000. Bado kuna mitandao mingine ya kijamii huko TikTok kuna kama laki sijui ngapi, sijui bado Facebook, kwa nini ni hivyo. Kifupi Mwanya ni mtu pekee ambaye amesaidia kwa kiwango kikubwa kukuza akaunti zangu.
Okay, sawa. Umemzungumzia mtu kama Mwanya, lakini pia nianzie kwa umesema kuna baadhi ya wasanii ambao huwa wanatumia, wanaweza mkashuti nao kufanya nao kazi lakini wasi collaborate. Hii ya zaidi unafikiri inatokana na nini kwa baadhi ya wasanii? Labda unahisi kwamba kikutagi wewe, labda collaborate nawe kama unashusha viewers au namna gani vile.
Sijajua mtu huyo anakuwa anawaza nini kwamba kwa nini anakuwa mkolabo mtu. Sasa sijajua yeye, mwingine labda ni roho mbaya. Lakini mtu huwezi ukafanya kazi na mtu. Lakini mtu naye anapofanya hiyo kazi naye anataka kufika mbali. Sasa ukiwa mkolabo au mtagi pale inakuwa sio nzuri. Unakuwa umefanya tu na mtu ambaye ni humpi thamani yoyote. Naelewa?
So kwa mtu ambaye labda umefanya naye kazi zeni akaonyesha kwamba hana ushirikiano na wewe, labda haja collaborate na vitu kama vile, wewe unaweka katika kundi gani labda?
Naweza nikasema huyo mtu tu labda naweza nikatoa tu ushauri kwamba tu abadilike. Kila mtu anataka kukua. Sababu hata yeye pengine alipofika yeye hapo kwenye sanaa alishikwa mkono na watu. Kwa hiyo anatakiwa ashike wengine.
Sawa, lakini umemzungumzia Mr. Mwanya. Na mimi pia naona sana mara nyingi sana unakuwa karibu sana na Mr. Mwanya na vitu kama vile. So connection pia nahitaji kufahamu connection ya Mr. Mwanya na wewe ilikuwaje na yeye alishawishika vipi kufanya kazi na wewe?
Mr. Mwanya nakumbuka kuna siku nilienda kushoot kwa Chesco Msafi kwa Mr. Bigi Bigi. Tulikuwa tunashoot, walikuwa wasanii wengi, ndio Mwanya nilikuwa namuona kwenye mitandao, nilikuwa sijawahi kumuona. Wakawa wamekuja pale na Shafi Brand. Ndio mara ya kwanza niliona nikawachangamkia. Si unajua mtu ukishaona watu ambao labda unawafuatilia afu unawashabikia. Pale nikaonana na Mwanya nikamsalimia, akakutana na Shafi Brand. Na Shafi Brand pia ni kakaangu pia naye hana baya pia. Kwa nikawasalimia pale nini, nikaomba, mimi ndo nilimuomba namba Mwanya.
Nikamwomba namba Mwanya hana baya, akanipa namba. Siku ya siku tumemaliza kushoot kule kwa kina Chesco, mimi nikamtumia Mwanya message, siku lini blaza utakuwa unashoot na mimi unialike nije ifanye nishoot. Akaniambia tunashoot siku fulani nitakuita. Hiyo siku ilivyofika nikamtumia text, blaza leo ulisema mnashoot? Akasema leo tumeahirisha, tutashoot kesho. Ila kesho uje mida ya saa 5. Kwa mara ya kwanza ndo nikaenda tena kushoot na Mwanya. Tumeshoot hiyo clip iliondoka sana. Mimi nilikuwa mwalimu, Mwanya alikuwa mwanafunzi. Ikaondoka basi Mwanya ndo hapo akawa ananiita. Kila anaposhoot akawa ananiita. Hivyo ndo tulijuana hivyo na Mwanya kupitia hivyo. Ni kazi yani.
Okay. Ni kitu gani ambacho ukiwa na Mwanya location waga anakushauri sana wakati mnajiandaa kufanya kazi, labda mkiwa mnafanya kazi, huwa anazungumza vitu gani zaidi labda kukushauri na labda utaratibu mwingine wa kazi?
Yaani ni kifupi Mwanya ni mtu mwenye upendo. Anakushauri yani ufanye vizuri ili anakwambia tutafika mbele tutakuwa watu wakubwa. Yaani ni mtu ambaye siku nyingi hataki kukuvunja moyo. Yeye kila siku anataka kukufanya ni uamini siku moja utakuwa mkubwa zaidi hapo ulipo. Kwa hiyo tutakuwa watu wakubwa, tutakuwa tuna hela nyingi. Sawa mdogo wangu ananiambia hivyo. Kwa ni mtu ambaye ni naweza nikasema ni brother yangu ambaye yani ana vitu vingi sana vizuri kwangu. Naweza nikasema hivyo.
Okay, sawa, umezungumzia hapa kuna funzo pia la kuwapa pia vijana na wasanii kwa ujumla namna ya kumchangamkia mtu. Hii pia inalipa sana.
Inalipa, mchangamkie mtu, usivunge. Kama mfano mtu unamkubali, muonyeshe tu kwamba kweli unamkubali. Unaweza ukavunga na usipate nafasi ya kuonana naye tena. Kwa hiyo ukipata chance mchangamkie mtu, muonyeshe kwamba unamappreciate.
Na hiyo sio kwenye kuigiza, hata kwenye maisha ya kawaida pia.
Mimi hapa nilipo pia kuna mtu nikutana na msanii ambaye namshobokea kabisa, ni namjua, yani nampenda. Lazima nimwambie ukweli. Haijalishi itaonekana mimi nina shobo au inaonekana mimi vipi, lakini lazima mtu nimwambie ukweli kwamba ndugu yangu mimi wewe, mimi ni shabiki yako bwana, tena namba hii moja.
Sawa sana. So mimi kile ambacho nahitaji kukifahamu kwamba ni changamoto gani ambayo unaipitia kama msanii toka sasa hivi umekuwa msanii, ukiachana kuwa kwamba yule mtu ambaye mwanzo alikuwa sio msanii, sasa ni changamoto gani ambayo sasa hivi unaipitia mara tu baada ya kuwa maarufu na baada ya kuwa msanii ambayo sometimes inakukata sana?
Hiyo nyingine hiyo moja kwanza hiyo. Labda mtu umepost picha yako, wewe unaamini picha yangu mimi ni nzuri. Unakuja kwenye comment zile matusi wanayotukana. I say ilikuwaga inanikata. Kuna kipindi ilifika tu nilikuwa nikiposti kitu nikiona matusi mengi nafuta, lakini sasa hizi nimeshakuwa sugu. Nikiposti tu kaeni watajibizana wenyewe huko kwenye comment, watamalizana wenyewe, watapigana, watakuja DM. Mimi nimeposti nimemaliza. Kwa hiyo nimeshazoea. Hiyo ilikuwa inaniumiza sana kukuta mtu anakuambia mtu mwenyewe, sijui shangazi, sijui nini. Unakuta mtu anakutukana pengine hata hakujui. Utasikia linalinga, mtu anasema ninalinga hata hajawahi kuniona, anijui. Unaelewa zile. Hiyo ilikuwa inaniumiza, lakini siku hizi nimeshazoea. Kwa hiyo safi tu, hamna shida.
Noma sana. Kwa hiyo watu pia waache comment vitu wasivyovijua.
Mimi siwezi kumlazimisha mtu a comment vizuri wakati yeye ameona vibaya. Kila mtu, lakini mimi naona comment mbaya au kitu kia mtu akiona kibaya akifanya akiandika vibaya mimi ndo kinanikuza. Alafu ananijenga. Kwa hiyo mimi safi tu, aendelee hivyo hivyo.
Okay. Ni kitu gani ambacho mtu wewe unakizingatia mtu ambako anakuwa anahitaji kufanya kazi na wewe?
Ni maelewano tu, yani kwamba tunaelewana tunafanyaje kazi. Mimi na yeye tuseme ni makubaliano na maelewano. Lakini tu mtu asinichukulie poa, tufanye kazi lakini anichukulie kwa viwango ambavyo ananichukulia kama anavyowachukulia watu wengine.
Okay, sawa. Mimi binafsi huwa nasikia sana interview tofauti tofauti, lakini pia huwa nipekua sana kwenye comment za wasanii. Yaani ikipostiwaga picha huwa na tabia kushuka mpaka chini kabisa. Huwa naona vitu vingi sana. Wengine wanasema kwamba ukaribu wenu wewe na Mr. Mwanya sio kwenye kazi tu, inaweza kuwa labda kuna upande wa pili ambao wengi hatuufahamu, labda huenda pia ni wapenzi. Hilo unaliwekaje sawa?
Mwanya sio mpenzi wangu, Mwanya ni kakaangu. Yaani katika mtu naweza nikasema mimi hata kunitongoza hajawahi, ni Mwanya. Yaani Mwanya since day one ananiheshimu kama dada na mimi namheshimu kama brother. Na ndio maana labda tumefika mbali mpaka leo. Tungekuwa wapenzi tushagombana, maana mimi nina wivu, Mwanya anaweza kaa na mwanamke mwingine, ana mwanamke wake yule Big Nina. Labda mimi ningeweza kuvumilia, nisingeweza. Kwa hiyo yani Mwanya mimi naishi naye ni brother zangu ambaye tunaheshimiana. Hivyo.
Okay, sawa. Ni kitu gani ambacho tugusie kidogo kwa Mwanya pia na wewe, kwa sababu ni mtu ambaye unafanya naye sana kazi. Ni kitu gani ambacho ukiwa na Mwanya karibu au ukiwa naye mbali unakimisa sana kutoka kwa Mwanya?
Vituko vyake, stori zake. Alafu ni mtu ambaye tukiwa naye karibu ni mtu anapenda tu tuenjoy, tunywe, tule, tupige story. Yaani hataki kumuona mtu yuko disappointed. Unaelewa? Yaani kwa nikiwa naye karibu huwa najifeel tu kabisa ni kwamba niko nyumbani. Unaelewa ile kuna mtu ukiona unaona sasa hapa niko nyumbani hamna shida, hamna zongo. Ndo Mwanya.
Kuna siku ushakwazana na Mwanya?
Kuna huwa namuuzi. Kuna siku ishatokea nimemuuzi, lakini uzuri wa brother yangu nikimuuzi ananiambia.
Ana tena apindipindi anakunyokea Husna hapa 1 2 3 mdogo wangu umezingua. Basi ile mimi samahani naomba yaishi. Unaelewa? Naomba msamaha. Mimi ni mtu yoyote nikimkosea lazima nijishushe niombe msamaha. Na nikiona kabisa hapa kweli nimekosea. Ndio iko hivyo.
Okay, sawa. Lakini wakati napita pita katika mitandao ya kijamii pia niliweza kuona pia baadhi ya klipu zako na Kozala pia. Kwa hiyo binafsi mimi nikasema labda nikipata wasaa nitamuuliza vizuri Husna kuhusiana na Ankozala pamoja na Mr. Mwanya. Unahisi kati ya watu hawa wawili utofauti wao ni upi katika kazi zao?